Loveness.
Oh.
Hivi unajua nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda vibaya mno kiasi kwamba yani leo nimeamua kukuletea zawadi moja nzuri. Surprise yani. Umeelewa?
Asante.
Sinzia macho basi nikuonyeshe. Surprise.
Wow. Asante, nimependa sana.
Umeipenda eh?
Sana.
Unaona voice itakutosha?
Yeah, inanitosha.
Mimi mwenyewe nilipima kiuno chako. Nilijua kabisa hii lazima ikutoshe.
Asante sana.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Nakusikiliza.
Tuondoke au?
Sawa, twende.
Twende ukanipe mambo matamu upyuru upyuru.
Kabla ya kumiliki nyumba mwanangu, mimi naanza na choo. Usiwe kama choo cha Wema Sepetu. Ah, hapo naingia peku. Natoa hizi laba naingia peku. Choo cha Wema wewe. Unakijua wewe? Halafu hebu ngoja nikupe swaga nyingine wewe.
Mwache kupiga kelele bwana.
Mimi nikiingia stage naimba hiyo, alafu nakuja nawachanganyia ladha nawapigia na hiyo sasa. Lazima irudiwe sababu nataka tena. Ili ngoma noma limemfika kwenye mtima. Aya, hapo mashabiki sasa vinaruka ruka pale havina nguo kama chupi za Jamwa. Wewe.
Wasikia? Hapo unanichanganya tu mimi na stress zangu hapa na mambo yangu kichwani. Nani akae na kusikiliza hizo nyimbo? Tuache kusema sisi tuna vipaji vyetu vya ndani moyo kwa moyo.
Wewe mshamba nini? Alafu nyewe mimi nilijua wanafiki hamkosi, wanafiki hamkosi. Mmeshakuwa na kielele choko choko ka Jamwa tu. Yaani hamna mtu mtanu kama Jamwa. Jamwa ana kibigi mambo. Sawa? Kidemu fulani hivi kina mpododo, kimama mama. Yaani itimizi sugar mami.
Sasa Jamwa si ameoa na wewe, si mama yake yule?
Si ndio hapa nakuelezea? So mama wake, demu wake, mke wake anamguza ulolo kama dozi asubuhi, mchana, jioni. Yule mwamba sasa haliziki. Kaamua kwenda kuchukua katoto kadogodogo. Katoto kenyewe mpododo hakuna. Yaani kila kitu hakuna. Wewe ushakwenda kumwonga demu chupi? Ushakwenda?
Ah, bado sijapata bahati.
Kampelekea chupi tena size ya demu yule yule.
Sasa lakini yule jamaa naye ana matatizo. Ana mke mzuri yule jimama kabisa. Anakosa nini pale?
Sitaki maneno mengi. Naenda kumwambia mke wake Jamwa, mimi yule mama mimi shalipenda ile sugar mama ile nene nene. Mimi nataka tu napiga futa tu pa pa pa.
Wewe sikia, yule ni mke wa mtu na wamefunga ndoa. Habari za kuwa unaniambia sijui uende kule ukajipendekeze, utaliwa. Mimi nachokushauri ndugu yangu, lazima uwe na zipu na kaba. Zipu kwenye mdomo weka. Kama hujaenda kwa fundi cherehani akakuwekea, weka saizi nakwambia weka kabisa, na uwe na kaba. Wewe ni mtoto wa kiume. Umeona? Huu umbea umezidi hapa. Huo ni uchonganishi, wakiachana wewe utaolewa wewe.
Ila kweli.
Wewe cha kufanya pale kutafuta solution. Naona wale wamalizane wao kwa wao. Wewe ukiingilia kule. Hey, unaenda kuvuruga mambo yote.
Kwa hiyo mimi niache umbea.
Waingereza wanasema hivi, kiombo na mkulu kikigogwa. Sasa wewe kama umeshindwa kuelewa hichi ninachokuambia mimi, basi nenda kafanye. Yakikukuta ya kukuta, usinisogelee na usiniguse.
Wewe mshamba nini? Mimi umbea nimezaliwa nao huko kwenye damu, mpumbavu wewe. Sasa umekaa kama kisolo kunyu nyumba yenyewe mbovu hii.
Nitakuwasha makofi.
Ah, basi hamna shida.
Huu ukuta sio nyumba.
Oh, toilet. Muda wa kwenda toilet. Moja ya kitu nikipendacho.
Jamani ni choo.
Shemewa.
Niambie.
Kumbe unajua kuitikia.
Sasa je?
Sasa pale kuna watu wanasemaga watu wanajua kukatikia na wewe unajua kuitikia.
Ndio.
Ah, shemeji ni mlafi.
Niambie.
Shem, mimi kitu nilichokuja nacho hapa sitaki hata nikae sana.
Niambie.
Bwana wako anagawa chupi. Anagawa chupi kafikia anauza mitumba. Bwana wako kaingia Kariakoo pale kaenda kununua chupi mpya special, zile chupi za 15,000. 15,000 kaenda kumpa demu.
Wewe unasema nini?
Nasemaje? Bwana wako kanunua chupi mpya katoa kwenye karatasi kaenda kumpa demu. Na inasemekana yule demu ni demu wake.
Asante kwa kunifumbua macho. Nakushukuru sana kwa taarifa yako nzuri. Nakushukuru. Wewe unaweza kwenda.
Nipoze sasa. Unaniambiaje asante kirahisi rahisi?
Nikupoze nini tena?
Sina, unajua na ushahidi. Nipooze ni kuonyesha ushahidi ili sionekana kama mimi nimekudanganya. Basi sikia.
Na kuonyesha tu kipindi anampa chupi. Saizi ya kademu. Yaani chupi saizi yake, yani maana yake hata angesahau ndani wewe ungejua tu hii chupi ya mtoto au ya mtu mzima.
Mimi sana nashukuru. Unaweza kwenda.
Ah basi.
Mimi baadaye nitakupa hiyo hela yako.
Hamna shida. Sasa sikia. Hakikisha akija mgombane ili mmoja afe. Mimi namjua dalali anauza majeneza, atakuletea jeneza saizi yako au saizi ya bwana wako. Wewe chagua moja. Leo anakufa nani?
Hebu ondoka bwana.
Ah, afe mtu. Usilegeze legeze. Wanawake sasa hivi eti nyewe mkibembelezwa tu, ukiona big bomb hii hapo unaanza kujilegeza tu. Honey, honey. Kama nini cho?
Ah. Yaani bwana nimefurahi sana baby. Ah, ujue nimeenjoy sana. Hata mke wangu hajawahi kunifanyia ulichonifanyia yani. Nimeenjoy sana. Yaani sikutegemea kabisa kwamba naweza nikapata vitu vizuri kama hivyo. Si unajua mke wangu na yenyewe libonge bonge tu hata alieleweki. Da, alipo limeniaga kwamba sio linaenda wapi. Ah. Yaani amesema anaenda sehemu mbali, hayupo kabisa. Mke wangu kumbe yupo, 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 yupo. Yupo Mungu wetu.
Wewe unajifanya unaimba eh? Hata nisikilize kwa makini wewe. Yaani hakuna upumbavu wowote hapa uliouongea sijausikia. Nimesikia kila kitu. Sasa iko hivi, nakupa last warning. Yaani hii ni last warning. Ukiendelea shauri yako. Ukiamua kuacha utajua wewe. Ila nitakachokifanya mimi utajutia maisha yako yote. Alafu nataka nisahau. Taarifa zako zote ninazo. Yaani upumbavu wote unaofanya mimi taarifa zako ziko hapa. Jizime data.
Hii michepuko hii sasa itatuponza. Nakuja sasa hivi.
Subiri kwanza, subiri kwanza baba.
Subiri kidogo.
Haya mwenzetu vipi? Mbona uko hai hai?
Nawahi kazini.
Kazini leo? Mimi ninachojua ofisini kwenu leo hamna kazi. Ni siku ya mapumziko. Haya wewe kazi hiyo kazi ipi? Mwenzangu na mimi.
Mke wangu, kumbuka mimi ni kiongozi pale. Kwa hiyo kuna dharura kidogo imetokea. Kwa hiyo nitakiwa nikaisolve. Baada ya hapo narudi nyumbani. Ni dakika 10 tu. Dakika 10 tu. Wala sichelewi.
Sawa.
Nakuja. Nikuletee nini? Nakuja, nakuja.
Hivi nadhani mimi ni kichaa, sina akili. Taarifa yako unapolala mimi nishaamka zamani. Sasa pita hivi, mimi napita hivi.
Hivyo unajua siku ile wakati naongea naye kwenye simu, kumbe mke wangu alikuwepo bwana.
Niambie.
Alikuwepo kweli.
Toka kusikia.
Alisikia yote tulikuwa tunaongea. Lakini wewe usijali. Mimi niko na wewe mpaka kufa. Lile mwanamke si nishakwambia kwamba halina lolote. Kitandani pale yani hakuna chochote, wala usijali. Uko na mimi sawa?
Sawa.
Unajua nakupenda.
Sana.
Shikamoo mke wangu. Sasa binti, nanili babako ndo
Subiri kwanza. Hata usiwe na pressure. Kwa nini una pressure? Relax. Kwa sababu ulichokuwa unakifanya ulikuwa unafanya umerelax kabisa. Ulikuwa na amani zote.
Kaniambia.
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Nilishakwambia. Nilishakuonya. Nimeshakukanya. Nimeshazungumza vya kutosha, yani sio mara ya kwanza. Kwa sababu maamuzi uliyoyafanya ni haya na mimi naamua ya kwangu.
Wewe si utamu wa jamu.
Sasa mbona mume hapokei simu jamani, mimi muda wote namsubiria hapa.
Mwamba toka awe chizi sasa hivi utamu tu wanagawa kwa watu wengine. Na hapo katakuwa kanamsubiria jamu hapo. Hii ngoma inogile hii. Ngoja nakadanganya na katongoza mwenye.
Anakata. Sasa ndo nini?
Kwisha habari yako. Mambo shemu.
Shemu wako nani?
Ah. Mbona nikazia hivyo?
Hebu niache bwana.
Ah, sikia, sisteri sikia. Wewe ni shemeji yangu sio shemeji yangu?
Shemeji yako kwa nani?
Ah. Mfumi unajua mimi sipendagi chokochoko. Usije ukanifanya nikaanza kuchimba kisima badala ya shimo. Sawa?
Una maana gani?
Maana yangu mimi nakuambia mambo, nataka uitikie poa shemeji, ujambo, tuendelee na mambo mengine. Narudia kwa mara mwisho. Mambo shemu.
Shemu wako nani?
Umekataa. Baridi. Hamna noma. Unakumbuka tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2000 na nani pale chini ya mwembe, eh? Wewe kupewa chupi ya zambarau ya rangi hii, sijui za zambarau rangi hii, wewe kupewa chupi wewe chini ya mwembe.
Chupi na nani?
Ah ah. Ukupewa chupi, ulipewa chupi.
Sijapewa chupi.
Ah ah, ulipewa chupi, ukupewa chupi.
Sijapewa chupi.
Ulipewa kupewa. Eh? Ulipewa chupi, kupewa chupi.
Sawa, nilipewa chupi. Kwani vipi ile chupi na nini?
Ah, sasa unakataa nini? Ndio maana nakuita shemu, kubali wewe ni shemu wangu.
Ah.
Wewe unapewa chupi na mume wa mtu alafu unakataa tu hujapewa chupi. Ulipewa chupi ya rangi hii na hapo sasa hivi nahisi umeivaa. Kama nabisha nionyeshe.
Yaani wewe umeacha kazi zako huko umekuja kunifuatilia mimi kisa nimepewa chupi. Haya sasa ndio nimeivaa kwa unasemaje?
Sasa sijaacha kazi. Mimi siwezi kuacha kazi alafu nikaanza kufuatilia mambo ambayo hayana msingi. Maanake kufuatilia kuvaa kwako chupi pia ni kazi yangu, ndio inaniweka mjini. Kumbuka kwamba mimi nikitoa umbea huku nikaupeleka upande wa pili kule unakuwa unalaza kidogo. Yule jamani mume wa mtu. Na mpaka sasa hivi alikuwa na mke wake, mke wake alimfumania juzi kati hapa, kamtandika ulogi. Bwana aishakuwa chizi zezeta. Unapiga simu muda wote hapa apokei. Mimi najua unampigia yeye. Hawezi kuja. Si makutano yenu ni kule au hapa?
Kweli uchawi upo. Unajua kama nampigia simu yeye?
Yeye. Maanake wewe sasa hivi hapo si unajua ile chupi imeshazeeka. Toka mwezi uliopita umepewa chupi. Mpaka sasa hivi hauna chupi mpya. Sasa umekumbuka kiwanda cha chupi kiko wapi? Kwa Jamwa. Na Jamwa yuko wapi? Aishakuwa zezeta tena chizi linaokota makopo sasa hivi barabarani. Ukilikuta limekaa pale nyumbani kwake kaa zezeta, halina akili timamu kabisa. Longido, yani pale kuna zero hapo kwenye brain yako umeweka zero. Hamna akili hata moja. Mke kamloga, kampiga mlogo, kamtelekeza, kamwachia nyumba, mke kaenda kuolewa huko ng'ambo ya pili. Kwa hiyo bwana pale alipo chizi. Kama unataka, mimi ni binadamu, napenda na binadamu wenzangu msikie raha kama mimi, sawa? Kampe chizi. Kwa mara ya kwanza nenda kalale na chizi.
Kwa sababu amekuwa chizi.
Si uniamini? Kampe. Alafu machizi wanafakamia mama. Ha! Machizi kama wanatwanga kisamvu. Ti ti unatoka ameshika nguo ndani, vuta. Tena chizi anaonaga ukishampa vitu kwa venye ladha kama hivyo, kila muda anakasirika anataka tu. Unashangaa tu umekaa huko serious lakini anakuchekea chekea.
Kumbe ndo maana apokee simu.
Hawezi kupokea simu. Sasa sikia, kiungwana na kibinadamu, chagua moja. Unamtaka chizi, unanitaka mimi. Tubadilishe basi, hata tupengue mafaili.
Kaa chizi. Yaani mimi nikutake wewe?
Maana yake ni sikia, basi sikia. Wewe si unitaki mimi?
Ndio sikutaki.
Unitaki mimi?
Ndio.
Ah. Kweli unitaki?
Ndio.
Unitaki Nsamboi?
Sikutaki ndio. Hivyo wewe na umbea wako utaishi na mimi kama mkeo au shoga yako?
Hata ukiwa shoga yangu, si nakuwa shoga yangu, lakini tukiingia kitandani mambo mengine.
Hebu nipishe bwana mimi.
Oi. Oya. Ushazoea kupewa chupi za bure mpumbavu. Nenda huko linanuka. Kabebelu. Na bwana mwenyewe ashakuwa chizi, yaani chizi kwa chizi. Da! Nimemisi mshikaji wangu, sijui nikamcheki. Jama machizi. Sasa hivi nalikia tu tuli moja tu. Na.
Sasa ndugu yangu. Jirani nakusalimia. Mimi mwenyekiti. Hapa jirani kwetu kuna msiba. Amefariki. Sasa kila mwananchi buku buku, mimi ndo napita kuchukua. Baba, naongea na wewe.
Na.
Nakwambiaje? Hapa jirani yetu amefariki. Sasa kila mwananchi buku buku.
Ni kweli
Sasa ni kweli vipi? Umenielewa hujanielewa? Anakula ugali.
Kodi.
Ah.
Mwenyekiti.
Mbona ulivyokuja ndugu yangu? Maki huyu jamaa anaambia kuna msiba hapa, jirani yetu amefiwa. Tunataka kila binadamu hapa buku buku, ananiangalia, anaambia na simuelewi.
Wewe unaongea na Taila.
Taila vipi sasa?
Mwenyekiti, nikupe tu background. Wewe katika maisha yako ushakugawiwa zawadi ya chupi wewe?
Kaka.
Basi hapo ndio ukuja.
Anakula chumvi. Mama!
Achana naye. Yaani huyu ni Taila, kauka nikuvaa kichwani kwake hamna kitu. Huyu jamaa huyu ana mtindo mmoja. Alikuwa anatembea na videmu vidogo vidogo. Kila kademu kakija kapya, anatembea nako, anakapa zawadi ya chupi. Akikapata kingine kadogo dogo, anatembea nako anakapa zawadi ya chupi. Mke wake akamfumania. Baada ya mke wake kumfumania, akamwambia wewe utanieleza wewe. Akampiga chauani. Piga! Si unamwona sasa hivi? Hapo mke wake ashamloga, kampiga mlogo ulioenda shule, mke akamtelekeza, katoka kaenda huko kutafuta bwana. Sasa hivi ana bwana fulani hivi na kifua, linamtembezea tu moto, moto, moto. Huyu mwamba amekaa tu hapa ana akili timamu, huo ugali wenyewe unadhani hata amesonga kauokota.
Kumbe nilikuwa natuonga maji kwenye kinu. Haya, malizana ndugu yako mimi.
Ulikuwepo wapi wewe mzee? Ulikuwa unapelekeshwa hapa, cheki kofia lake lilivyokaa sahani ya chips. Na kaya ni mvi mpya uko, cheki mpododo wa mwenyekiti wenyewe. Mwenyekiti gani una makalio mpumbavu nini? Hapa ndio chupi zenyewe, ukitaka chupi njoo hapa. Waambie uza chupi wote waje wachukue. Hapa ndio kuna mzigo wote, bidhaa yote, bei ya jumla na rejareja. Kaka vipi?
Na.